Ilikuwa jana ilikuwa tu siku nzuri, nimeamka vizuri, nimeenda kazini vizuri, lakini wakati nipo kwenye kipindi, kuna muda wakati Millard anaongea nikaanza kupokea message, pole kwa kuondokewa, najua utaumia sana, my condolences. Nikaanza na simu inaita, so nilianza kushindwa kuongea kabla hata hatujaenda break mara ya kwanza. So Millard akawa anaendelea, mimi nikanyamaza. Alivyoongea mwishoni kufunga show, na mimi nikamwambia hey, DJ Feru anakuja fresh fresh. Nikamwambia Millard, kwa sababu mapema alikuwa amepigiwa simu na Shafi, hakuipokea. Akaniambia Shafi sijui amenipigia kwa sababu gani. Akajaribu kumpigia Shafi hakupokea. Nikamwambia Millard, umempata Shafi? Akaniambia hapana. Alikuwa anakupigia kwa sababu gani? Akaniambia sijui, sababu sijampata. Nikamwambia kwa nini napewa pole? Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia anaambiwa ITV wamepublish kabisa. Nikaandika kwenye group la Clouds, nikamwambia jamani, kuna watu wameanza tena kusambaza taarifa za uongo kwamba Boss Ruge amefariki.
Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu awamu ya nne,
Ndo watu wakawa wanajibu, nikaanza kuambiwa
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
hasambazi, ni ukweli. Ikapigwa simu ofisini kwa jamaa fulani anakaa transmission room Faraja, wakasema yale matangazo ya kumchangia Boss Ruge tunaomba muyatoe redioni.
baada ya faraja na pole.
That's when I knew it was
Naomba mnakuja hapa kuja kwa taratibu.
true.
Mchango wa Ruge kwenye maisha yako ulikuwaje?
Mkubwa mkubwa, he's my second father. Kila mtu ana la kwake la kusema jinsi gani Ruge amemsaidia kwa maisha yake, lakini kwangu mimi Ruge ni mtu ambaye ameni